Siku zote penda kuwa na tabia njema kwa watu wema na wanaokufanyia wema, na hata wale wasiokufanyia wema wala matendo mema kwako. Fanya kila kitu katika ubora wa mipaka yako, na siku zote jitahidi sana usionekane kero kwenye maisha ya watu. Hizi ni baadhi ya nasaha za babu kuhusu maadili alipokuwa akinisimulia. Nakumbuka zamani kidogo babu aliwahi kunihadithia kisa kifupi kuhusu maadili, Allah amrehemu. Alinisimulia kuwa kuna mwalimu mmoja katika majukumu yake ya kuwajaza elimu wanafunzi wake, aliwapa kidogo mtihani wa kusimulia kisa chochote chenye mafunzo ya maadili. Basi kijana mmoja akanyanyua mkono na kusimulia kisa chake, tukimnukuu: kulikuwa na msimu mmoja wa baridi kali na theluji ya kupindukia, yani baridi mgando isiyozoeleka. Kukawa na ndege mmoja anarukaruka kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Baada ya muda mfupi, ile baridi iliyokuwa imechanganyika na theluji ikamlemea ndege yule, akafreeze na kudondoka chini. Alipokuwa chini, akapita ng'ombe mmoja nusura amkanyage. Kwa bahati nzuri hakumkanyaga. Ng'ombe yule akamnyea ndege yule. Hatimaye kile kinyesi cha ng'ombe kikageuka faraja na kuanza kumpa joto lililomnusuru ndege yule katika ile ardhi yenye mchanganyiko wa baridi kali. Ndege alifarijika akafurahika, huzuni ikamwepuka kisa joto la kinyesi cha ng'ombe. Raha ikamkolea na akaanza kulewa sifa za kujiona yupo salama. Basi ikawa anapiga miluzi na kuimba kila aina ya nyimbo, akapaza na kukuza sauti yake, asichokijua katika sehemu ile hakuwa peke yake. Kwa mbali kulikuwa na paka mwenye njaa kali, na ile miluzi na sauti za nyimbo zikawa zinamkera na kumkera zaidi ya ziada, na kumlazimu kusongea na kuchunguza kelele zile, chanzo itakuwa ni nani? Alipofika karibu akagundua ni ndege, na kwa kuwa alikuwa na njaa, basi alimburuza ndege yule akamtoa kwenye kile kinyesi na akaanza kumla. Tukifunga nukuu. Mwalimu kwa mshangao akamuuliza kijana yule, "What was the moral of this story?" And the student replied, "The story teaches us some valuable reasons. Not everyone who shit on you is your enemy, and not everyone who gets you out of shit is your friend. Na kikubwa na cha msingi zaidi ni is when you are in a deep shit, it's better to keep your mouth shut." Tukifunga nukuu. Kisha babu akamaliza kunihusia kwa maneno machache ila mazito kwa kusema, tukimnukuu babu yangu, mjukuu wangu, tunaishi kwenye dunia ambayo wenye roho mbaya ndio wanajifanya wema. Pia ishi, lakini usisahau waliokutendea wema, maana walikuwa na sehemu nyingi za kuupeleka wema wao, lakini walikuchagua wewe. Kisha akanihitimishia kwa kusema, kutompenda mtu ni sawa, lakini kumtungia mtu uongo ili kuharibu tabia yake, huo ni uchawi. Tukifunga nukuu. Na hiyo ndo ikawa maana halisi kwake ya neno maadili. Na nizidi kumshukuru mtunzi wangu Zuberi Wizi Babylon, na mimi ni msimulizi wako Zaidiyanusu OJ.